Oyo, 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 za kichwa, za kichwa, za kichwa. Max hapa Media. Mimi mwaka huu kama sijashika milioni 10 au milioni 12 au 500,000, baba mimi nashika mjegeje, nasema na Oysterbay za kichwa, Mnazi Mmoja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Oyo, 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 mzee wa mjegeje hapa Mkulunjenje.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Vipi mwanafamilia wa Maks Media, kwa kuhakikisha unapata exclusive interview za kijanja zaidi, tumeamua kumtembelea ndugu yetu Mjegeje. Tutapiga naye story mbili tatu. Mjegeje, mambo vipi?
Poa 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 poa. Oyo, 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 za kichwa, za kichwa, za kichwa.
Hey. Bwana hapo sasa tumeipokea ile ile yani.
Oyo, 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 za kichwa, za kichwa, za kichwa. Max hapa Media.
Da. Bwana vibe kama lote. Tupo na Mjegeje kama kawaida, kama unavyomuona. Ni star wetu wa sasa ambaye bado anaendelea ku make headline katika mitandao ya kijamii. Jina la Mjegeje limekujaje kujaje?
Ili jina la Mjegeje limekuja kutokana na ile filamu ya Itunyama niliocheza, nimeshika Mjegeje mule ndani. Kama uliwahi kuiona ile filamu ya Ukolo the Caravan, historia Itunyama, lakini Masanja walikuwemo mule ndani na kina Mark Regan, wakina Snura, ile ndio kaonekana Mjegeje pale jinsi ulivyoshikika.
Yaani hapo ndo ukapata jina la Mjegeje.
Yeah, Mjegeje huyo anaitwa Mjegeje kwa sababu niliwatia watu za kichwa, nikawatia watu za tumbo, nikawatia watu za kichwa, za kichwa, za kichwa, za kichwa. Oyo, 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 za kichwa, za kichwa, za kichwa.
Alafu akalala.
Wakalala. Pale ndio ilipoonekana Mjegeje kweli nina uwezo wa kuushika na kusema nao. Nilisema nao. Oyo, oyo, oyo. Mimi mwaka huu kama sijashika milioni 10 au milioni 12 au 500,000, baba mimi nashika Mjegeje, nasema na Oysterbay za kichwa, Mnazi Mmoja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Oyo, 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 mzee wa Mjegeje hapa Mkulunjenje.
Da, bwana, hiyo ni moja ya clip ambayo ilisambaa sana mtandaoni. Watu wakasema da, bwana huu mwaka 2021, nadhani ulitoa katika mwaka 2021 kwamba yani usiposhika milioni 1 500,000 basi unatembea nayo, ndio hivyo jina likaibuka.
Kwa sababu kuna Itunyama part 2 inakuja hiyo. Itunyama part 2 mimi hapa nikicheza nachukua milioni 10 au milioni 12 au 500,000. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba mwaka huu mimi kama sijashika milioni 10 au milioni 12 au 500,000, baba mimi nashika Mjegeje, nasema na Oysterbay za kichwa, Mnazi Mmoja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Oyo, oyo, oyo.
Bwana, watu walisema kwamba da bwana huenda mambo kama kaibuka kweli, yani baada kusema hivi yani za kichwa, unaelewa? Yani ile clip ilitembea sana yani mitandaoni. Watu walisema huyu jamaa huyu nani huyu? Watu walikufahamu vizuri, yani ndio jina la Mjegeje likatokea nini na nini, mambo yakawa hivyo.
Ndiyo, kutokana na watu wengine hawanijui, wengine walioiona ile filamu wakawashaelewa. Kwa hiyo asilimia nyingi sana zilikuwa zinaelewa kwamba mimi nazungumza vile kwa sababu kitu gani? Kwa sababu niliwahi kushika Mjegeje kwenye Itunyama. Kwa hiyo kama Itunyama nimewahi kushika Mjegeje na Itunyama inakuja part 2. Kwa hiyo hiyo part 2 vile vile lazima nishike tena Mjegeje zaidi ya ule nilioshika kwenye Itunyama part 1. Kwa hiyo part 2 mimi kwangu mzuka 2 2 2 2 2 2 2 2.
Bwana, mashabiki wanaenjoy sana kukusikiliza na mashabiki wanafurahi sana kuendelea kukufuatilia. Wanajiuliza Mjegeje jina lake ni nani? Ni mtu wa wapi? Ametokea wapi? Kwa nini imekuwa kipindi hiki? Hebu tupe kwanza tusanue.
Mimi Mjegeje jina langu naitwa Umar. Umar la Abed Isa Humudi. Mimi ni mtu wa Bagamoyo. Nimezaliwa Bagamoyo mwaka 1971 mpaka hivi sasa hivi na miaka 51. Kwa hiyo mimi mzee wa Mjegeje ni mtu wa Bagamoyo. Si unatujua watu wa Bagamoyo sisi tunapotishi? Au tujui sisi? Sisi kila pande tukisimama huwa tunafanyaga kweli, huwaga hatunaga ile kulemba lemba. Kwa hiyo mimi hii ndio kazi yangu na mimi lazima niwe superstar katika masuala haya.
Bagamoyo amekaa miaka mingapi? Yaani Mjegeje umezaliwa Bagamoyo, ukakulia pale pale Bagamoyo, hadi kuna sehemu zingine ulienda kuasa kwa ajili ukitafutia kipato.
Mimi bwana Bagamoyo nimeondoka kipindi hicho darasa la 4 shule ya Mwana Makuka. Nikapata uhamisho Dar es Salaam. Dar es Salaam mzee wangu alikuja kufungua duka Temeke, Temeke Sokota. Mimi nikasoma shule ya Temeke, uhamisho wangu wa darasa la 4 ukahamishiwa shule ya Temeke, shule ya msingi Temeke. Nikamaliza darasa la 7 mwaka 1985. 86 mimi napanda ndege na kwenda Yemen walikotokea baba na mama. 94 ile nchi niliyoenda mia baba na mama ikatokea vita. Inabidi kwa kuwa mimi nina passport ya Tanzania nirudi nyumbani. Kuna meli ilikuja ya kusafirisha wageni wote walikuwa katika nchi ile kipindi cha vita. Mimi 94 ndio nikatoka pale Yemen kupanda ile meli na kuelekea Djibouti. Umoja wa Mataifa ukaja ukatuchukua pale tukaenda Djibouti. Kufika pale Djibouti tukachukuliwa ndege, kila mtu anapelekwa kwao. Mimi nikarudishwa Tanzania. Mimi passport yangu ni ya Tanzania na mimi ni Mtanzania mwenye asili ya Kiasia.
Okay, Yemen hadi Djibouti ulichukua siku ngapi? Na kabla hujafika Yemen ulikaa miaka mingapi?
Yemen nilikaa miaka 7. Kwa sababu nakwambia nimeondoka 86 naenda Yemen, namaliza shule 85. 85 mimi namaliza shule, sijakaa maskani mimi wala sijakaa vijiweni. Mwaka unaokuja tu uwe mimi nikala ndege nikaenda alikotokea baba na mama, lazima nipajue nyumbani. Kwa sababu mimi hapa ni Mtanzania mwenye asili ya Kiasia. Mimi sina kijiji hapa Tanzania kwa sema mimi Makonde kwetu Masasi, mimi Makonde kwetu sisi sijui wapi, au mimi hapa sijui Mdengereko kwangu mimi sijui Mwanalumango, mimi hapa sijui Mzalamu kwetu sisi Msanga. Mimi ni Mwarabu baba mama. Kwa hiyo mimi mtu wa kujielewa sana. Kwa hiyo nikasema nikakuone walikotoka baba na mama. Wapi? Yemeni. Ndio nikaingia huko Yemen, Hadramaut. Unakujua Hadramaut we? Mkalla, Seyun, Samud, Roma, Trim, Lugozi. Hapo Lugozi ndio kwetu.
Okay, tumefika Yemen. Kuna issue gani ambayo tuweza kufanya licha kwamba ni wazazi ambao wamezaliwa? Kuna issue gani ambayo tulikuwa tunaifanya?
Mimi kipindi hicho mwaka 1986 ile nchi ilikuwa haijachimbua petroli, ndio watu wakawa wanachimbua chimbua petroli. Kwa hiyo mimi hapa kwa kuwa ni ordinary nikaamua nifanye kazi zile za petroli, angalau mimi hapa ni Mtanzania siruhusiwi kufanya kazi pale, lakini nilifanya kwa njia ile ya umaarufu na ordinary, na nikapiga kazi miezi yangu kama mitatu tu au sita, ilikuwa kama miezi mitatu au sita ile, nikamaliza nikarudi town. Haikuchelewa ikaanzishwa vita ile nchi. Kwanza vita pale mimi kwa kuwa nimeona pale hapa nifai na ile nchi ya vita, mimi kwangu nilikotoka Tanzania kunaga mambo hayo, nikaamua haraka ile meli kutokea kuwaondoa wale wageni, na mimi mwenyewe nikaonekana ni mgeni pale, nikaondoka nikaenda Djibouti. Na vile vile wakati ninapopanda ile meli kuelekea kule Djibouti, mimi mule ndani nikakutana na yule baharia mwenye katika ile meli, ni rafiki yangu wa mtaani, mtaa mmoja, anaitwa Kuku kwa Mlija.
Kuku kwa mlija.
Huyo ni captain wa ile meli alikuja kuwachukua wageni pale kuwapeleka Djibouti.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka ya 94. Mimi kuingia mule ndani kwa kuwa wale watu walioingia ndani ya ile meli walikuwa watu 400. Wale watu 400 inabidi wale watu wanajua Kiarabu kwa sababu wametokea pale Yemen, na ule baharia hajui Kiarabu, inabidi mimi anipe uongozi wa kuwagaia vyakula, wa kuwagaia maji mule ndani na kuongea nao Kiarabu, kwa kuwa mimi Kiarabu ninajua. Kulli shi tamam, wahid wahid, baga moyo zain mara, taharak ya shabab, betu betak daru darak rose malian dakhal, kitu kama hicho. Kwa hiyo nikawa na wagaia gaia maji pale wale raia walikuwa wameingia ndani ya ile meli kuwapeleka pale Djibouti na kusubiri usafiri na kila mtu aelekee makwao. Kwa hiyo mimi pale nilikaa siku 9 ama 10 hivi, ndio ikaja ndege kutoka nchi za nje huko ikaja kanichukua mimi pale Djibouti na kunileta Tanzania.
Ulitoka Djibouti moja kwa moja hadi Tanzania au kuna sehemu nyingine, nchi nyingine ulipitia?
Hapana, baada ya kutoka pale Djibouti tu ikaja ndege ya Umoja wa Mataifa kutusafirisha. Mimi peke yangu nilikuwa nimeletewa ile ndege kutoka na Tanzania, nilikuwepo mmoja tu. Kwa hiyo ndio nikapata ile bahati ya kuondoka pale na kurudi Tanzania. Nikapokelewa airport pale na wakaangalia passport yangu wale watu wa airport, wakaiona kweli ya uhakika na safi salama.
Nikaruhusiwa niende zangu nyumbani nikapumzike.
Karudi Bagamoyo.
Nikaenda kwanza nikapigia pale maskani yangu ya zamani ile, angalau tulihama pale Temeke, nikaenda uwanja wa mpira, ilikuwa mida kama saa 10, nikasalimia ndugu na jamaa na marafiki. Baadaye usubuhi nikapanda gari nikarudi Bagamoyo.
Tumetoka Yemen, tumeingia Djibouti, tumekuja Tanzania. Kuna siku nyingine tena ulitamani tena kurudi nyumbani Yemen?
Kwa kweli, kwa sababu mimi hapa ni Mtanzania sio Myemen, sikuwa natamani tena kurudi kule kwa namna yoyote ile, kutokana na nchi yenyewe baada ya kuiona inatokea tokea na matatizo kama yale ya vita, sikuipenda tena kurudi.
Umezoea amani, Tanzania ni watu wa amani, yani watu wa kusaidiana, una nini, una kitu, lakini ulipofika Yemen ukaona mambo ya tofauti kabisa na mambo ambayo umekutana nayo Tanzania.
Ni kweli, kwa hilo ni kweli, kwa sababu hata wakati wa kurudi kutoka kule kuja huku nilikuwa sina kitu kusema eti na hela nyingi sana kutoka kule Yemen, yani nimepata hela nimerudi. Nimerudi sina kitu kabisa. Lakini kwa kuwa naijua Tanzania mimi vizuri, nikasema nitaishi tu, hata kama sina kitu naweza nikafika kwa mtu nikamwambia sijakula, ukamkuta mama anaingia jikoni anakupikia ugali unakula, hakuna matatizo. Ndio maana niliamua kiroho safi kurudi nyumbani bila wasiwasi wowote. Sikutaka kwenda sehemu nyingine yoyote, wala sikutaka kusema nikae pale pale Djibouti labda nitoroke, nisikae nijifiche huku, nisirudi Tanzania, niendelee na masafari mengine, ikawa ile no. Mimi nikaamua nitulie gesti kama tulivyopangiwa na Umoja wa Mataifa na kusubiri zile ndege zetu za kurudi majumbani, na kweli nimerudi na nimepokelewa airport vizuri, nikarudi nyumbani nikaishi kama mpaka hivi leo bado naendelea kuishi.
Bado tunaendelea kuishi na bado tuna jina mjini. Okay, tumesharudi Tanzania, tupo Dar es Salaam, tukaamua kwenda sasa Bagamoyo. Bagamoyo sehemu za kitaa, Bagamoyo tunavua samaki, Bagamoyo tunakula nini na nini, mambo ya mengi ya Mjegeje yakatokea.
Baada ya kukaa Bagamoyo, kwa kuwa mimi hapa tena kama unavyonijua ni msanii long time ago, mambo ya sanaa nayajua sana, nini break dance nini nimecheza cheza sana kipindi kile na hela zangu kabla sijasafiri kwenda huko Yemen. Kwa hiyo nikawa msanii mzuri tu, na vile vile mpaka sasa hivi naendelea na sanaa zangu, na vile vile pale kwetu Bagamoyo kuna chuo cha sanaa kile Tasuba. Kwa hiyo nakutana na wasanii wa chuo cha sanaa Tasuba pale, tunajaribu kubadilishana mawazo, na vile vile mtu unapokaa na wenzako na wewe unazidi kuwa unaupeo aina mbalimbali.
Okay, Bagamoyo inasifika sana kwa mambo mengi sana. Bagamoyo ni sehemu ya kivutio na pia Bagamoyo watalii wengi sana wanatamani sana kwenda kutembelea. Wewe pale Bagamoyo umeshatoka huko sehemu hizo, umefika Bagamoyo, ulianza kufanya shughuli gani kwanza?
Mimi kwa kuwa Bagamoyo ni nyumbani, kufika pale nikakaa na ndugu zangu wakina Yahya, wakina Ali Rashid, wakina watu wote wa Bagamoyo. Kwa kweli nikashukuru sana ndugu zangu, nimewakuta na wamenipokea vizuri na nikawa na enjoy, nikawa nimebwaga moyo wangu
Kabwaga moyo.
kama jina linavyoitwa bwaga moyo, na mimi nikabwaga moyo.
Tukaanza kula masamaki.
Tukaanza kula masamaki tena kama kawaida, mapapa, manyangumi, nini. Bagamoyo bahari kubwa ile.
Tukaanza kufanya mishe gani sasa Bagamoyo?
Hapo Bagamoyo tena baada ya kukaa kidogo pale, mimi nikaona tena ngoja niingie huku barabara huku pale Bagamoyo kuna mabara huku Kiwangwa, Msata, sijui Lugoba wapi. Nikaingia Lugoba pale, mimi nikafungua hoteli langu.
Wacha.
Baada ya kufungua hoteli langu nikaliandika Yemen kushiba.
Yemen.
Kushiba.
Hiyo hoteli hadi sasa hivi inaendeleaje?
Hiyo hoteli baada ya kufanya ile biashara ya hoteli, nikaona hapa Bongo sanaa inalipa, inabidi zile hoteli zote mimi nikaamua kuzifungilia mbali, nikaingia kwenye sanaa moja kwa moja, kwa sababu mimi hapa ni msanii kama uliwahi kuiona ile Tunyama, filamu yangu ya Tunyama, nikaact ile filamu, nikaendelea kuendelea na sanaa zangu taratibu taratibu hivyo hivyo. Nikaamua bora nizame kwenye sanaa, kwa sababu hoteli mimi mwenyewe nilikuwa mpishi, na upishi mwanangu kazi kubwa sana. Kila siku unaungua ungua na moto nini, nikachoka mabiashara kuungua ungua na moto. Ndio maana nikaamua kuingia kwenye sanaa, nikaona hii sanaa kidogo inaweza ikanilipa katika maisha yangu. Kutokana na sanaa kwanza, hauna haja ya kuumia umia sana wala nini, kwa sababu ukitumia akili tu na upeo hali ya juu unaweza ukaishi vile vile, maisha yakawa naenda.
Umesema hoteli ulikuwa unafanya kazi au hoteli ilikuwa ya kwako?
Hoteli ilikuwa ya kwangu.
Na tumetoka Yemen, tumetoka kwa nguvu ya msaada pia. Hizo hela ulipata wapi ya kufungua hoteli?
Hizo hela za kufungua hoteli nilikuwa nimepata, niliwahi kufanya kazi kwa mtu kwenye hoteli yake. Nikawa naweka mshahara wangu ule, baada ya kuona ule mshahara unakizi kwenda kufungua hoteli vijijini, nikaamua niache kazi kwa ule bwana, inabidi mimi niende nikafungua hoteli yangu.
Ilikuwa ya gharama ya kiasi gani?
Ilikuwa na gharama 300,000.
Hoteli.
Kwa sababu kule kipindi hicho mimi ninakwenda kufungua hoteli ilikuwa mwaka 1995.
Bwana, kumbe tumepiga maisha.
Sana kipindi kile nanunua mbuzi shilingi 4,500.
Alafu kimuuza ulikuwa unapata bei gani?
Nikimuuza napata shilingi 15,000, 20.
Kwa wewe ulikuwa ni bosi na pia unafanya kazi pia na una watu unawaajiri watu.
Mimi nilikuwa naosha mpaka sufuria mpaka vyombo mimi mwenyewe. Sometimes nilipoanza sikutaka kuajiri mtu kwanza, kwa sababu nilikuwa na nguvu za ajabu sana, kazi zote nikawa nazifanya mwenyewe, nasafisha mwenyewe vyombo, nakaanga mwenyewe nyama, nafanya vitu mwenyewe. Yani nilikuwa bado junkie sana, miaka kama 27, 28 hivi.